Nisaidie kumpa tano jirani yako, mwambie Yesu amezaliwa. Mwambie Yesu amezaliwa. Haleluya. Naomba nisome neno la Mungu tunalopewa kutafakari jioni na usiku huu mtakatifu, usiku wa kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Neno kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo mtakatifu sura ile ya kwanza, nasoma kifungu kimoja cha 23. Biblia inasema hivi: tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Funika macho yako niombe. Mungu uliye hai, uliyeiruhusu nuru kuwazukia wale waliokaa gizani, kwa kumtuma mwana wako Yesu Kristo akaja mahali ambapo matumaini yetu yalikuwa yamefika mwisho, tumaini jipya likatokea ulimwenguni. Mahali ambapo giza na ukiwa vilikuwa vimetanda, nuru yako ikatuangaza tena. Baba, katika ibada hii tumekusanyika, e Bwana, makundi kwa makundi, e Bwana, watu katika nyumba yako, kila mmoja na hali ya kwake. Wengine wamekaa katika giza, tena giza kama lile la uvuli wa mauti. Maombi yetu kwako Bwana Yesu, wewe uliye nuru ya ulimwengu, utusaidie tuitambue nuru hiyo na tukufuate wewe, ukayaangaze maisha yetu. Damu yako Yesu na sadaka ndiyo tunategemea daima. Mikononi mwetu hatuna kitu, e Bwana, ila usiku huu tunao msalaba wako, tunao msalaba wako, wewe uliye mwamba wa kweli, uliye jiwe kuu la pembeni. Naomba ukawe faraja, ukatufariji e Bwana, ukatuonye, ukatufundishe, ukarudishe matumaini ndani yetu, tupate kukujua Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma kwetu. E Bwana, na kutuhudumia hapa tunawataja pia na ndugu zetu na familia zetu, e Bwana, na watoto wetu, e Bwana, na wake na waume, e Bwana, walioko mahali na mahali, wale walioko mbali na karibu, e Bwana, katika jina la Yesu na ndugu zetu tunaoungwa nao tunawataja kwenye madhabahu yako Bwana, wakati tunaposhangilia nuru yako mahali hapa, na nuru hiyo iende hata kule nyumbani kwetu, e Bwana, iangaze ndugu zetu walioko huko na huko, e Bwana, na wale wanaosafiri majira haya ambao shetani amewategea giza ili wapate kwa ghafla njiani, nuru yako ikawaangaze, e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mkono wako utushike na kutuhudumia mahali hapa, ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Niwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, tunatafakari juu ya kichwa tulichopewa kutafakari usiku huu mtakatifu, kichwa kinachosema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Haleluya. Unajua, unaweza ukasikia tu mtoto amezaliwa, lakini kama hakuhusu huwezi kuona ile furaha, si ndio? Bwana asifiwe sana. Kama hakuhusu huyo aliyezaliwa, huwezi kuwa na furaha ya namna hiyo. Kwa hiyo unaposema kwa ajili yetu, maana yake huyo aliyezaliwa ni kwa ajili yetu. Na kama ni kwa ajili yetu, tuna kila sababu ya kushangilia, kwa maana mtoto amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nirudie tena kusema namna hii. Kama kuna nyumba ambayo ziko jirani, kuna mtu na jirani yake na jirani yake, alafu wote ni watu wapo kwenye familia, alafu nyumba moja kazaliwa mtoto wa hiyo nyumba, hiyo nyumba inakuwa na mashangilio, si ndio? Nasema hiyo nyumba inakuwa na mashangilio, si ndio?
Kwa nini? Kwa sababu kwenye nyumba yao kuna ongezeko, kuna mtoto amezaliwa. Huyu tunayezungumza habari zake si mtoto wa familia ya kwa Maro tu, si mtoto wa familia ya kwa kina Macha peke yao, si mtoto wa familia ya kina Mjema peke yao, si mtoto wa familia ya kina Mzava peke yao, ni kwa ajili yetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema ni kwa ajili yetu sisi sote. Kama kuna mtu ashangilie kuzaliwa kwa Yesu, inawezekana hajajua Yesu amezaliwa kwa ajili yake, lakini wanaojua Yesu amezaliwa kwa ajili yao wana shangwe nyingi za kumshangilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapa tunaona ujumbe ambao malaika anautoa kutoka kwa Mungu kwa habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Eneo la kwanza, unaona kwanza anampelekea Zakaria ujumbe wa namna kama hii ya kuzaliwa kwa Yesu. Wasomaji wa maandiko mnafahamu Zakaria mume wake na Elizabeth ndiye aliyemzaa Yohana Mbatizaji, na habari za kuzaliwa kwa Yohana zilikuja namna hii kama za kuzaliwa kwa Yesu. Na malaika huyo anayepeleka ujumbe kwa Zakaria na kwa Elizabeth ndiye huyo huyo analeta ujumbe mara ya pili kwa Mariamu kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Anamwambia Mariamu, umepata neema, umepata neema, umepata neema. Si kwa sababu umesoma sana, si kwa sababu una akili sana, si kwa sababu umetenda mema sana, lakini mbingu zimekupa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzaliwa kwa Yesu duniani, wanadamu tumepata neema. Jina la Bwana libarikiwe. Maana hatukuwa na jitihada zozote za kibinadamu za kufanya Yesu azaliwe. Kwamba wakati ule ambao Yusufu anawaza kumwacha Mariamu, malaika anamwambia wazi Yusufu ya kwamba ondoa wazo la kumwacha Mariamu. Usifikiri Mariamu kuna namna nyingine amefanya. Mimba aliyonayo haitokani na jitihada zozote za kibinadamu, ni kwa uweza wa Mungu mwenyewe, ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo hapakuwa na mchango wowote ama masaidiano yoyote au juhudi zozote walizofanya wanadamu za kuzaliwa kwa Yesu. Ni Mungu alitupa neema. Nasema ni Mungu ametupa neema. Lakini unaona mara ya nne anawatokea wachungaji waliokuwa makondeni wanachunga kondoo zao, wanalinda makundi ya mifugo yao. Anawapasha habari za kuzaliwa kwa Yesu. Soma kwenye Injili ya Luka mlango ule wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 20. Na moja kati ya ujumbe ambao malaika wanapeleka kwa wachungaji, maana nasema mwanga ulipoangaza wachungaji wakajawa na hofu, na ile hofu ikawa wakawa wana mashaka ya kwamba ni nini hichi kimetokea. Lakini malaika wanamwambia wachungaji kwamba msiogope. Kwa nini? Kwa sababu kwa ajili yenu mtoto amezaliwa. Tunaona tena ujumbe huu, malaika anawatokea mamajusi kuambia habari za kuzaliwa kwa Yesu, na tena wanaonyesha kwa ishara ya nyota kwamba ni kweli wamezaliwa watoto wengi duniani, lakini huyu aliyezaliwa ni kwa ajili ya ulimwengu wote. Nasema ni kwa ajili ya ulimwengu wote. Na ndio maana nyota iliangaza mawinguni, walioko mashariki wakaona, walioko kusini wakaona, walioko magharibi wakaona, walioko kaskazini wakaona. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa shujaa, mfalme wa ulimwengu mzima. Na unajua mamajusi wanakwenda wakifuata nyota hiyo, Ni maombi yangu pia katika ibada hii ya usiku huu wa kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu, Yesu azaliwe kwenye maisha yako. Nasema Yesu azaliwe nyumbani kwako. Yesu azaliwe kwenye familia yako. Yesu azaliwe kwenye kazi yako. Maana akizaliwa kuna ishara ambayo hutahitaji kuambia watu. Watu wataona tu hilo badiliko, wataona mwanga ambao hawakuona hapo kwanza. Ni kweli wanakuona umetandwa na giza, lakini Yesu akizaliwa, nuru itaangaza nyumba yako. Nasema itaangaza kazi yako, itaangaza maisha yako, itaangaza afya yako. Nataka nikwambie, watakapokuja kukuuliza ni nini umetumia, mbona unang'aa namna hii, waambie Yesu amezaliwa. Waambie Yesu amezaliwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anamtokea Yusufu, anamuonya, anamwambia huyu mtoto amezaliwa wakati huu kuna mbinu za Herode za kutaka kumuua. Kwa hivyo mchukue mtoto na mamaye mpaka Misri, mkakae huko mpaka nitakapokuambia tena. Kwa hiyo ujumbe wa habari za Yesu ambao ulikuwa unatoka mbinguni moja kwa moja kwenda kwa makundi ya watu waliokuwa duniani kwamba huyu aliyezaliwa si wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Yesu Kristo amezaliwa kwa ajili yetu. Amezaliwa kwa ajili yetu. Aliyezaliwa ndiye anayetujenga na kutukusanya na kutuponya magonjwa yetu. Aliyezaliwa ndiye anayetukusanya wale ambao tumetawanyika, lakini ndiye anayetuponya, lakini ndiye anayetujenga. Kama kuna kitu chochote kimekuvunja moyo wako, huyo aliyezaliwa anaweza kujenga moyo wako. Kitabu cha Zaburi ile ya 147 mstari nisome kuanzia ule wa kwanza hata ule wa tatu. Maandiko yanasema, haleluya, msifuni Bwana, maana ni vyema kumwimbia Mungu wetu, maana kwapendeza kusifu ni kuzuri. Bwana ndiye ajengaye Yerusalemu. Sema amina. Bwana ndiye ajengaye Yerusalemu. Sema amina. Huwakusanya waliotawanyika wa Israeli, huwaponya waliopondeka mioyo na kuziganga jeraha zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uone ile kazi ambayo aliyezaliwa anakuja kuifanya kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza anasema Bwana ndiye ajengaye Yerusalemu. Haijalishi kwenye maisha yako ni nani alibomoa, lakini Yesu anaweza kujenga tena. Haijalishi kwenye kazi yako nani amebomoa. Habari njema za usiku huu mtakatifu ni kwamba Yesu anaweza kujenga tena. Na Yesu ajenge kila palipobomolewa pa maisha yako katika jina la Yesu. Nasema Yesu ajenge. Haijalishi waliobomoa walibomoa kwa kutumia nini, lakini Yesu anaweza kujenga tena. Na ajenge hapo nyumbani kwako, ajenge ndoa iliyobomoka, ajenge watoto waliobomolewa, ajenge biashara iliyobomolewa. Kwa nini? Kwa sababu anazo nguvu za kujenga vilivyobomoka. Nasema Yesu anazo nguvu za kujenga vilivyobomoka. Ana uwezo wa kujenga yaliyobomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye ujumbe wa kitabu cha Isaya, wakati taarifa na unabii wa kuzaliwa kwa Yesu, Isaya anazungumza, anasema ya kwamba kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumetazama tumepata mtoto mwanaume. Alafu anasema hivi, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Sasa unisikilize, ipo tofauti kubwa kati ya neno uwezo ama uweza. Tungeambiwa kwamba Yesu ana uwezo, tungepata mashaka kidogo. Uwezo ni nguvu anayokuwa nayo mtu kufanya jambo fulani ikiwa hatazuiwa kufanya. Unasema unazungumza kitu gani? Kwa mfano, wewe ni mwanariadha na ni mwanariadha unayeweza kukimbia mbio za umbali mrefu na kwa kasi sana. Kama unakimbia hapa mji wa Moshi, unatoka labda na barabara ya kutokea kule Mjini unashuka na hii barabara ya Bomambuzi, ukikuta hapo kwenye hizo reli zinazokatiza kwamba kuna ukuta mkubwa umejengwa ambao haukuwacha jambo, hata kama una uwezo wa kukimbia kiasi gani, safari yako inafikia hapo mwisho. Tunaenda sawa? Okay, wengine hawajaelewa. Ni wangapi mmewahi kwenda kwenye mazishi alafu mkasikia tunawashukuru madaktari wa hospitali fulani kwa jitihada zao walizojitahidi kuokoa maisha ya mpendwa wetu, lakini uwezo wao ukafika mwisho? Wangapi mmewahi kusikia hiyo kwenye historia zao? Wanasema uwezo wao ukafika mwisho. Maana uwezo una mwisho, uweza hauna mwisho. Tunaenda pamoja? Yesu uweza umewekwa begani mwake. Sasa uweza ni nini? Uweza ni kupita mahali ambapo hata ukitazama kwa macho haya hakuna njia, lakini kwa sababu una uweza unapita. Watu wanashaka, huyu amevukaje hapa? Ni bahari, amevukaje hapa? Amevuka kwa sababu uweza uko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Musa alipokuwa na wana wa Israeli wamefika wakuta bahari, anarudi kwa Mungu, anamwambia Mungu, sasa ndio tunapita hapa bahari, bahari imekaa mbele yetu. Ni kweli tumeondoka, tuna neno kwamba tunaenda Kanaani, lakini hii bahari imekuwa kikwazo. Mungu anamwambia Musa, kikwazo ni wewe mwanadamu unakiona, kwa sababu mimi Mungu nina uweza. Hapo hapo kwenye bahari ndipo ninaona njia ya nini kupita. Kwa hivyo ujumbe wa Yesu kuzaliwa kwetu unatuletea matumaini kwamba hata yale yasiyowezekana kibinadamu Yesu anaweza kufanya. Hata yale yasiyowezekana kwa macho haya na mikono hii Yesu anaweza kufanya. Nasema Yesu anaweza kufanya. Mungu aachilie uweza wake kwenye maisha yako, aachilie uweza wake ufanye kazi kwenye kazi yako. Inawezekana unatazama namna hii kwa macho unaona wimbi kubwa na jeshi la maadui waliokuzunguka, lakini nakwambia katikati yao utapita. Kwani kwa sababu aliyezaliwa na nguvu za kujenga vilivyobomoka na kumsaidia yule aliyeondoka. Anazungumza tena jambo hapa, anasema hivi, na kuziganga jeraha zao. Mimi sijui nani amekuumiza, lakini nachojua Yesu anaweza kukuponya. Sijui nani amekujeruhi, lakini nachojua Yesu anaweza kukuganga. Inawezekana aliyekuumiza wala haumuoni tena, amekuachia majeraha, hakuombi msamaha, maisha yake yanaendelea. Ukimtazama anacheka, wewe unalia. Ukimtazama anacheka, wewe unalia. Wacha nikwambie, usibaki kuwatazama waliokuumiza. Yesu anaweza kuganga jeraha. Nasema Yesu anaweza kuganga jeraha. Unaposherehekea Krismasi ya mwaka huu wa Bwana unaomalizika wa 2024, Mungu akupe neema ya jeraha zako kugangwa kwa jina la Yesu. Nasema Mungu agange jeraha zako kwa jina la Yesu. Haijalishi nani amekujeruhi, hata kama ni mume, Mungu agange jeraha. Hata kama ni mke, Mungu agange jeraha. Hata kama ni watoto, Mungu agange jeraha. Unapotokeza asubuhi ya Krismasi, oh, waliotazamia kukuona umenuna, wakukute unacheka, wakukute una furaha, wakukute una amani, wakukute una mashangilio. Wakikuuliza ni nini hiki, waambie Yesu amezaliwa. Nikwambie, huyu Yesu aliyezaliwa anaganga jeraha. Huyu Yesu aliyezaliwa anaweza mambo yote. Na watashangaa sana pakikucha, pakikucha, watashangaa sana. Maana walifikiri utakufa usiku, lakini kumbe Bwana alikuwa pamoja na wewe. Walifikiri utakufa Januari, wakakuhesabia wakasema mwezi wa sita huyu hatafika. Wakashangaa tu wakasema na Disemba huyu hatoboi. Na nikwambie, wakati panapigwa mayowe ya kuamka kwa watu tena ya asubuhi, miongoni mwa watu watakaokuwa wanacheza na kuimba nyimbo za sifa, na wewe utakuwepo. Na wewe utakuwepo. Nasema na wewe utakuwepo. Miongoni mwa makundi ya watu duniani ambayo yatakuwa yanashangilia habari ya Christmas, oh, hata na wewe utakuwepo. Mungu akupe neema na wewe uwepo. Nasema na wewe uwepo kwa Kuwaponya waliopondeka moyo. Alafu anasema hivi, na kuziganga jeraha zao, na kuziganga jeraha zao. Mungu akupe neema, usimalize huu mwaka na majeraha. Mungu akupe neema, usimalize huu mwaka na majeraha. Nasema usimalize huu mwaka na majeraha, hata kama kwa nguvu zako imeshindikana, lakini Mungu akupe tu neema ya kuhakikisha kwamba unaposema Januari tarehe moja hii hapa, na wewe kati ya wanaoshangilia uwe miongoni mwao. Nasema uwe miongoni mwao, uwe miongoni mwao. Nasema uwe miongoni mwao katika jina la Yesu. Huyu aliyezaliwa ni nuru ya ulimwengu. Maanake giza halitakushinda tena. Nasema giza halitakushinda tena. Nasema giza halitakushinda tena. Wangapi wanaamini giza halitawashinda tena? Wamshangilie tena Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu aliyezaliwa ni furaha na amani ya ulimwengu wote. Ni furaha na amani ya ulimwengu wote. Kuna wakati mwingine tunafikiri kuwa na furaha ya Krismasi ni kwa sababu umeshona nguo mpya, ni kwa sababu umepika pilau, ni kwa sababu umesuka nywele mpya, ni kwa sababu umenunua viatu vipya. No, furaha yetu si kwenye mavazi. Furaha yetu haipo kwenye vyakula. Furaha yetu haipo kwenye kula na kunywa, kama ambavyo wengine leo wamekusanyika mahali na mahali wakafikiri furaha ni kula na kunywa. Furaha yetu ni kwamba Yesu amezaliwa. Furaha yetu ni kwamba Yesu amezaliwa. Hiyo ndiyo furaha yetu. Nasema hiyo ndiyo furaha yetu. Nasema hiyo ndiyo furaha yetu. Wangapi wanasema ni furaha yao wamshangilie Bwana? Wangapi wanasema ni furaha yao wamshangilie Bwana? Nasema wangapi wanasema ni furaha yao wamshangilie Bwana? Haleluya. Sasa nisikilize jambo la kuelekea na mwisho. Yeye aliyezaliwa ni mshauri wetu. Hata kama huna washauri, Yesu ni mshauri. Ni Mungu mwenye nguvu. Nasema ni Mungu mwenye nguvu. Ni Baba wa milele. Wababa wa dunia hii wanaweza wakajiuzuru, si ndio? Wababa wa dunia hii wanaweza wakafika mahali wakajiuzuru, wakasema wewe si mtoto wangu. Lakini Yesu ni Baba wa milele. Nasema ni Baba wa milele. Ninaposema milele, nazungumza habari ya kwamba uwe una hela atabaki kuwa baba yako. Uwe hauna hela atabaki kuwa baba yako. Uwe umesoma atabaki kuwa baba. Haujasoma utabaki kuwa baba. Mtikise jirani yako, mwambie huyu ni baba wa milele. Mwambie usiogope, ni baba wa milele. Wababa wa dunia hii wanakufa, lakini yeye alishinda kifo. Wababa wa dunia hii wanaweza wakapotea, lakini yeye anaishi milele na milele. Wangapi wanasema Yesu ni baba yao? Wamshangilie tena Bwana. Si mnafahamu hata wale waimbaji wanaimba kule Arusha, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe, Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe, mwamba imara asifu jina lake. Nina baba, imba kwa ujasiri, oh Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe, mwamba imara. Alafu wanasema namna hii, acha waniseme, acha wani, oh Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe, mwamba imara, nalisifu jina lake. Nina baba, Na hili neno likawe la kwako kwa mwaka unaokubaliwa na Bwana wa 2025. Nasema kwa kuwa Yesu ni Baba, kwa kuwa yeye anaganga mioyo, kwa kuwa anakusanya waliotawanywa, kwa kuwa anaponya jeraha za mioyo yetu, basi ujumbe wa neno la Bwana kwa ajili yako kwa mwaka unaokubaliwa na Bwana wa 2025 ni huu. Biblia inasema hivi, kitabu cha Yeremia mlango wa 31 mstari wa 16. Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, sema amina, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana, ndivyo asemavyo Bwana. Anasema kitu gani? Zuia sauti yako, zuia sauti yako, usilie, mwanamke na mwanaume. Na mwaka wa 2025 macho yako yasitokwe na machozi tena, macho yako yasitokwe na machozi tena, macho yako. Wanaosema amina wamshangilie Bwana. Mwambie jirani yako sitalia tena. Mwambie anayekuelewa, huyo unayemwambia inawezekana hakuelewi. Mwambie sitalia tena. Mwambie sitalia tena. Sitalia tena. Mwambie anayekuelewa ya kwamba sitalia tena, na hautalia tena, na hautalia tena. Nasema hautalia tena. Natangaza hautalia tena. Mungu akupe neema. Hautalia tena, hautalia tena. Simama juu unayesema ya kwamba silii tena, ya kwamba silii tena. Simama tena, tushangilie Bwana. Tabiri, tabiri kwa maisha yako ya kwamba sitalia tena. Tamka kwa maneno yako ya kwamba sitalia tena, ya kwamba sitalia tena, ya kwamba sitalia tena, ya kwamba sitalia tena. Mungu akupe hiyo neema. Nasema Mungu akupe hiyo neema, maana aliyezaliwa ni mfuta machozi wetu, aliyezaliwa ni mganga jeraha zetu, aliyezaliwa ni mjengaji wetu, ni mjengaji wetu. Huduma zilizoharibiwa Bwana azijenge tena. Nasema Bwana azijenge tena. Nasema Bwana azijenge tena. Vipawa vilivyoliwa, vipawa vilivyoharibiwa, vilivyokatishwa tamaa, vilivyoinamishwa, Bwana avijenge tena. Bwana avijenge tena. Bwana avijenge tena. Nasema Bwana na ajenge tena. Wanaopokea waseme amina. Wanaopokea waseme amina. Inua mikono yako tu juu namna hii. Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu na mtetezi wangu Mimi kuwepo katika nyumba yako tena kwenye ibada hii ya usiku mtakatifu, usiku wa kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu. Ee Bwana, nimeinua mkono wangu mbele zako. Ee Bwana, ninaomba unijenge juu ya mambo yoyote yaliyobomoka kwenye maisha yangu. Yesu, ninaomba unitengeneze. Tengeneza huduma yangu, tengeneza familia yangu, tengeneza kazi yangu, tengeneza uchumi wangu, tengeneza maisha yangu. Ee Bwana, giza liondoke, nuru yako iniangaze tena, iniangaze tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatabiri kwenye ibada hii ya kwamba wewe Yesu uliye faraja yangu utanifariji, utaniganga. Mwaka unaokuja wa 2025 sitalia tena, sitalia tena kwa jina la Yesu. Magonjwa yaniachie, mateso yaniachie, mabaya yaniachie, ajali ziniachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu fungua kinywa chako, omba mbele za Bwana, omba tu, omba mbele za Bwana, mweleze tu Mungu vile unavyotamani, maana yeye ni mfariji wa kweli. Tabiri kwa ajili ya mwaka unaokuja. Inua sauti yako mbele za Bwana, kataa mabaya, kataa mabaya. Mwisho wa mwaka mabaya yaliyokusudiwa yakupate, yakatae, kataa, kataa mabaya kwa damu ya Yesu. Hautakufa, hautakufa. Madhabahu ya Bwana ikupelekee Mwokozi atakayekutetea hapo kazini kwako, hapo nyumbani kwako, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu za kukusaidia zimeachiliwa juu yako kwa ajili ya kila mmoja aliyeko tayari kusaidiwa na Bwana. Hautabakia hivyo, hautabakia hivyo kwa jina la Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa neno lako la uzima. Baba, wewe uliyezaliwa kwetu, umesema wewe niko ambaye niko. Umetaja majina yako ya kwamba wewe ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Hata tunapokuwa nyumbani, wewe ni Mungu pamoja nasi. Tunapokuwa kazini, wewe ni Mungu pamoja nasi. Tunapokuwa ibadani, wewe ni Mungu pamoja nasi. Naomba Bwana utembee na huyu mama na huyu baba na huyu kijana wa kike na wa kiume na huyu mtoto katika safari ya maisha yake. Iachilie nuru yake iangaze mbele yao katika jina la Yesu. Nawaombea watu wote walioko katika nyumba yako, uwalinde na familia zao zilindwe, hata na wale waliopo nyumbani, e Bwana, na waliopo barabarani, e Bwana, na waliopo makazini, e Bwana, waliopo mahali na mahali, e Bwana, kutokea kwenye madhabahu hii, nao tunawatamkia ulinzi wa damu ya Yesu, ulinzi wa damu ya Yesu. Waliopo barabarani wanasafiri muda huu, walinde Bwana, uwalinde Bwana, utupe neema yako, tufurahie uzuri wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na watu wote tuseme amen, na watu wote tuseme amen.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho